Zanguni waheshimiwa Waislamu, hasa wakina mama, kila mmoja kwa nafasi yake anaona yale madogo madogo na makubwa ambayo yanafanya Bwana Hamza Mahane. Na binadamu kila siku hapendwi na wote na hasifiwi na wote, lakini yale ambayo yanaofanyika yanaonekana kwa faida ya jamii ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu amwezeshe. Linalohitajika la muhimu ni nyinyi kumuunga mkono, kumpa nguvu na kumtetea. Allah atakuwa pamoja na nyinyi. Mara nyingi sana sheitani huwa anampa nguvu mtu muovu. Sheitani anampa nguvu mtu muovu kuponda mambo ya kheri. Wapo wanaponda shughuli zake, lakini kuna mazuri ambayo tunayaona kwa watoto zenu, kwa mayatima mikoani, wajane na mengineyo. Mwenyezi Mungu azidi kumuhifadhi na kuhifadhini.
Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza.
Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi. Itazame TV njema Al-Huda Burundi, moyo upate na salama, ujawe na itikadi.
Leo ni tarehe 10 mwezi wa 5 2025, tukiwa tuko hapa katika masjidi hii ya hapa Buyenzi, barabara ya 24 namba 28. Alhamdulillah, kikosi chetu kutoka katika ofisi yetu ya Al-Huda, mama zangu, juhudi zenu, kazi kubwa ambazo mnazozifanya, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri na atubarikie katika mengi. Ukweli vumbi nadhani mnaiona, kazi ilikuwa kubwa ya kutoa kwanza tapi msikitini, na ukiangalia ni msikiti wa etaje, kina mama panda shuka, lazima miguu kidogo itauma, lakini yote haya ambayo tunayoyafanya nia zetu tuzitangulize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukitazama dunia namna ilivyo, sisi tunakuja ni kuiacha tu athari katika mgongo huyu wa ardhi. Sote hapa tunao shimo zetu za kaburi, kila mmoja hapa ana kijipande chake ambacho ataenda kukutana nacho. Ndio maana unaona kwamba nguvu zetu hizi tunavyozitumia, mama zangu wengine umeona mpaka wameenda chooni, walifanya usafi mle ndani, lakini omo tumetumia kusafisha sehemu zote, umuhimu wake tukiwa tuna imani kwamba iko siku Mungu atakuja nasi kuyasafisha maisha yetu, matatizo yetu, kaburi zetu. Wema wa haya tutakuja kuona siku ambapo tumetangulia kaburini. Mimi natoa wito kwa Waislamu na ninatoa wito kwa kila binadamu mwenye kufahamu uwepo wa hii kazi ambayo tunaifanya ni kazi kubwa. Bado tutakuwa na shida ya kupatikana kwa barakoa, kwa sababu nimeona vumbi ni likali. Tunalazimika tena kurudisha nguvu zetu ili kupata barakoa kwa ajili ya kufunga pumzi, hususan kwa wale ambao wana sinezite kidogo, inakuwa kidogo tunawafanyia stara, Sio tumalize kazi mwingine anaenda nyumbani anarudi hospitali. Sasa lakini tukiwa na zile barakoa zile tukatengeneza mazingira yote, mimi na imani tutakuwa tumejiwekea nguvu kubwa za kuutumikia Uislamu. Ukiangalia mifagio, ukiangalia ndoo, omo, haya ni masuala ambayo pangelikuwa tu ni mdhamini mtu mmoja wawili ambao wanasema sisi masuala ya omo msio mnachangisha. Kwa sababu ukiangalia hapa kama tumetumia omo hela nyingi ni 10,000, tukienda mbali ni 15,000. Na harakati hizi tunazifanya za kufanya usafi msikitini kwa mwezi ni kama tunaendaga ni mara mbili, hatujawahi kwenda mara tatu, ni mara mbili kwa sababu tunakuwa tuko na harakati zingine mbalimbali. Sasa ukiangalia 30,000 kwa mwezi, kwa mtu mwenye akili zake anaweza kukwambia mimi hiyo 30,000 francs naijikabidhi kwa Mola wetu ili tuwe tunapambana katika kuyafanikisha. Jambo la mwisho, nguvu zetu ni kubwa ambazo tunahitaji tuungane. Ukiangalia zimebaki siku chache za kuweza kufika katika siku ya Eid kubwa ambayo ni kuna ibada ya kuchinja. Kuchinja kuna umuhimu wake kidini, kuchinja kuna sawabu pia, lakini anachinja yule mwenye uwezo. Lakini kwa nini mtoto anapopatikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imekuja suna mtoto afanyiwe hakika, na hakika ya mtoto huwa wanachinja, kuna kumwaga damu. Kwa nini imwagwe damu kwenye hakika, na inapokuja Zulhijja ni sunna kwa mwenye uwezo naye kumwaga damu? Hapa kuna neema na hekima iliyokuwa kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu ambao wanamwaga damu kwa ajili ya mashaitani, kuna watu wanamwaga damu kwa ajili ya majini, kuna watu wanamwaga damu kwa ajili ya viumbe ambavyo visivyokuwa kwenye imani yetu sisi kubwa. Tunamwaga damu siku ya Eid kubwa tukiwa tuna imani, tunachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi katika kundi letu la Al-Huda tumefungua mlango wa watu 7 ambao ng'ombe mmoja tunaomba 500,000 franga za Burundi, na alhamdulillah katika watu 7 tuko na watu wawili. Kwa kuna bakia ni watu watano tu ambao ili tukamilishe mlango wetu na kuufunga. Hao watu 7 itachinjwa ng'ombe, lakini wote waliokuwa ndani na nje ya Burundi katika hao watu 7 ambao watakaokuwa wamechangia, ni hiari yake kumpatia fungu lake na hela kwenda kula nyumbani. Lakini kwa mtu mwenye yuko nje ya Burundi anaweza kumtuma mamake mdogo, lakini na kama nyumbani kuna uwezo, ili fungo linaweza likakwenda kwa maskini na mayatima, at least na wao wakichoma nyama mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Mwaka jana tulichinja, mwaka juzi tulichinja, lakini na nyama zote sisi tunazigawanya sehemu mbalimbali, Gihanga, Nyabunyegeri, Kirekura, na nimeibeba mpaka Muyange mwaka jana. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba katika hao watu watano ambao wanaobakia, ukiangalia 500,000 ni hela nyingi kidogo, lakini laidi kubwa wallahi kuna watu ambao wanavaa nguo zaidi ya 500,000. Ukiangalia laidi kubwa kuna watu ambao wanaitaga familia wakusanyike, familia waikae wakule, ni zaidi ya 500,000. Sasa hii 500,000 ya laidi kubwa mwaka huu unaweza ukaweka nia yako ukatanguliza 100,000, ukatanguliza 50,000, 200,000. Ukiangalia hapa mimi huyu dada yetu ambayo nimemwandika juzi yuko nje ya Burundi, lakini uzuri wa bahati yuko katika kundi letu la Al-Huda. Yeye ametoa pesa zake za mwanzo, alitoa kama dala yake 50 sangani dolari ndo ametoa, ambayo tumeivunja tulipata 384,000. Kwa ukiangalia anakosa tu kutupatia 100,000 na franga 16,000, atakuwa ameikamilisha ibada yake. Huyu yuko nje anapambana. Mimi na imani kwamba hii damu ikimwagika kwa huku ambapo anafanya kazi Warabuni, wallahi Mungu hatoshindwa kumfungulia neema na baraka zake zilizokuwa kubwa sana. Watu ambao Mungu amepatieni neema, mna viwanja, mna magari, mna watoto, mna neema ambayo mnaweza mkajisifu hata mbele ya watu wengine. Kuna mtu ambaye ana neema anasemaga mimi kwa kweli mimi ni alhamdulillah. Wallahi, angalia hiyo neema uliyokuwa nayo, changia kidogo kidogo. Mimi juzi nilikuwa mvile, nimemwona katoto kadogo kama kijana na miaka kama ni sio mingi sana, ni kama miaka 12 kama sio 14, azidi hapo.
Alafu nalikuwa na mtoto wao mdogo, alafu mtoto ameshaumwa shingo, yani shingo kwanza alikazi iko pale mvile pale. Ukiangalia maisha yake huyu ni ombaomba, kila mwenye anapita ombaomba. Sasa kizaazaa kikatokea mtu mmoja akasema ampatie chakula. Ameita wale ambao mvile wanaushaga vyakula, akamuuliza shida kweli ni chakula? Kwa sababu mtu iko na shida, hata ukimwambia nikupe nyama atakataa. Akamwambia sawa, nasikia njaa. Wakanunua chakula wakawa wamempatia. So yule mtoto angalia, ni mwanaume ndo anamlea, shingo kwanza la mtoto alikazi, kizaazaa kikawa katika kumlisha ule mtoto. Wallahi kuna watu ambao wana maisha magumu sana. Wewe usione una watoto hivi umewaacha nyumbani, wamekaa wamelala. Kuna watu ambao watoto wako barabarani. Jana King Star tena usiku hivyo hivyo, mimi nilipita, ilikuwa kama ni saa 3 kama saa 3:30 ya usiku, nilikuwa niko King Star pale Bwiza. Nimemwona jamaa mmoja ambaye ni wa Buyenzi, ni mlemavu maarufu sana, saa 3:30 ya usiku. Nimeingia mle ndani, nimetoka, wakati napita ananiona shekhe, salamu alaykum, alaikum salam. Mimi wenzangu nikamwambia bana, huyu sio omba omba, huyu maisha yake yako vizuri, ataishi Buyenzi alafu asipati. Kumbe bahati nzuri amenisikia, kaambia shehe, usinizarau shehe, maisha mwenyewe hapa nimekuja kutafuta hela ya kula, sijui hata kesho familia yangu, kumbe na familia anayo. Kwa msione watu ambao mkazani ni omba omba, wanafanya tu kama kujifurahisha, maisha yao ni magumu sana. Sasa wewe Mungu amekupatia neema kutoa 500,000 kama kurudisha shukrani kwa Mola wako, damu ikachinjwa, kuna neema na baraka iliyokuwa kubwa sana. Kwa mimi nikuombeni mama zangu na nyinyi ambao tuko pamoja hapa, 500,000 sio hela nyingi, ukichangia 50,000 50,000, laki laki, unaweza ukajikutana ile 500,000 umeikamilisha. Kwanza utapata fungu lako la nyama, au ukasema mimi nyama sichukui, lakini wagawie watu ambao ni maskini sana, kwa sababu sisi tunaenda kuwapatia watu ambao ni maskini kweli kweli, watu ambao wamefika jana katika kikao chetu. Nimewaonesha licha tuligawa zile nguo Gatumba, lakini pako mtoto mdogo kabisa alikuja siku tutembelea kutuona ili tumsaidie. Alipokuja kutuona ili tumsaidie, nikawa nimempatia pesa danunu, nikaambia mpeleke kwa Sioni achague nguo anayoitaka. Ile ofisi yetu sisi pale, ndio maana mimi nawaambieni kwamba mnapochangia zile 5,000 5,000, 10,000 10,000, 3,000 na 500 zinawasaidia wao watoto ambao ni maskini na mayatima. Nikamwambia Danunu, chukua hizi pesa mbebe kwa Sioni, mtafutie kanzu nzuri, ili mradi mtoto na yeye ajisikie kama amevaa. Alhamdulillah, mtoto amembeba, amepata Danunu kwanza joho nzuri, shirbabi. Mtoto alikuja akanambia papa anafurahi. Mpaka hata nawaambiaga wakina Sele, yule mtoto anashindwaga hata kuniita kiongozi, yani akiniona ananiitaga papa. Sasa kile kitu kikanivutia sana, nikataka kujua historia ya maisha ya huyu mtoto. Mkubwa wake na yeye akawa amenitafuta, akamwambia bwana, uende kwa papa pale atakusaidia. Mkubwa wake ni binti karibia miaka 18 19, tayari ashakuwa mtu mzima kabisa. Akaja akanambia, Hamza, sisi tuna shida, maisha ya nyumbani ni magumu, nataka nisafiri niende Omani na mimi kutafuta ili nipambane nije nisaidie familia yangu. Nikamwambia hamna tabu, nini kinachohitajika? Akaniambia pasipoti, kuna watu ambao wametusaidia kutafuta pasipoti, sasa kuna kutoa 150,000 kama soda ya yule. Nikaambia hamna shida. Mama wa Alhuda, tuangalie mwisho wa mwezi kama watakuwa wamechangia 5,000 5,000 zao 10 10 zao, mimi nitamegua sadaka yao isaidie nyumbani. Mara ya kwanza nimepatia faranga 70,000, basi nikawa ndio nimejikogotea yani. Nikajua nampatia 70 atafika anaenda, lakini kila baada ya siku mbili anakuja. Sasa siku moja amenichunga nyumbani mpaka kama saa 5:30 ya usiku. Angalia binti miaka 18 hiyo, saa 8 ya usiku, saa 5 ya usiku yuko nyumbani. Basi siku sita nikachukua hela ambazo zimebakia nikaambia chukua. Alhamdulillah, akawa amekwenda. Sasa ile 150,000 mimi nikajua ni ya pasipoti. Juzi napita na wenzangu naangalia kumbe washaanzisha biashara ya 150,000. Angalia we ambaye Mungu amekupa uwezo, wallahi 150,000 wamechukua viazi, wameenda wamerangua viazi, makoto, mbabula, sefuria mbili, mama na wale watoto wanaanza kuchuuza viazi kwa kupitia 150,000 pesa walioipata kupitia kwenda kwenye Alhuda. Kile kitu kimeniuma sana.
Nikataka niijue familia yake kwa kiundani zaidi. Alhamdulillah, jana alikuja binti wake na mwingine mdogo kwenye kikao chetu pale. Nimemtambulisha mbele ya Abdul Shakur pale kwa wale ambao tulikuwa nao kwenye kikao wameona. Lakini hapa nilikuwa namaanisha nini? Namaanisha kwamba neema si tuliokuwa nao ya maisha, wakina Mama Vanessa, wakina Salama, Naima, unasema unafanya kazi mamangu, kuna watu sijizarau. Wallahi kuna watu wanaweza wakakuona wewe uko kwa sioni, wanakuona wewe ndio sioni wao. Unaweza ukajiona wewe hauna kitu. Wallahi kuna mtu akikuona anatamani maisha yako. Wewe unaweza ukajiona unasema maisha ni magumu. Wallahi kuna mtu anatamani basi Mungu amfikishe hapo penye wewe uko. Basi rejesha shukrani kwa Mungu, fanya asiranse ya maisha yako. Kuna watu wanatabu. Leo wakati tunakuja, kuna mtoto ambaye amenifuata na uzuri wa bahati akawa ameniambia maneno ya muhimu sana. Ananiambia hivi, Hamza, baba yangu mimi ni Mkristo, huyo binti mama yake ni Mkristo, halafu yeye alikuwa anasoma masomo ya Qur'ani lakini mbali kabisa, pale Bukrasazi, Iache Charama kule Tenga ndipo alikuwa anasoma. Lakini kutokana na familia ya Kisini wa Kristo aliomba aje kuishi Bukrasazi, familia yake ya mtu ambaye anayemlea, yani ibidi amtafute Muislamu. Huyu mtoto ana mapenzi na Uislamu, ni binti na yeye hivyo hivyo. Yeye nimemwona ni kama miaka 16, 17, amekuja kuomba ndaro aishi, ameanza kusoma Uislamu, lakini amevutiwa na pale kumadrasa yetu, anataka aje kusoma pale. Nikamuuliza, sasa unataka anza kusoma, baba na mama ni Wakristo, vipi uniforme itakuwaje, utapata aje uniforme? Anasema sasa mimi uniforme ndaitoa wapi? Na wale wa mama, naambiwa si wale wa mama uwaite, niwaambie waniuzie uniforme. Ndio mwesa pale anawaona ndio mnapanda. Ananiambia bana, nende nikawaambia waniuzie uniforme. Nikamwambia wale wa mama wana uwezo kwa wao kuuzia, utasoma? Anaambia wallahi mimi niko juzu la 4. Juzu la 4. Anasema hivi, niko juzu la 4 lakini ile la 4 lishagapotea, hivi niko juzu la 3. Sasa nahofia kisi sisomi sana, hata hizi juzu 3 zinaweza zikafanya nini? Zikapotea. Naomba nije nisome kwenye madrasa. Sasa hii yote ni kuangalia hii masuala kama ile uniforme, kumlea, ndo zile 10,000 10,000 zenu na 5,000 5,000 ambazo mnazozitoa. Leo nimemwambia aje pale saa 7 tayari atakuja, atampima, uniforme itakuwa imepatikana. 500,000 mama yangu unaweza ukaiona ni nyingi, lakini tizama neema uliyokuwa nayo. Hebu irudishe shukrani kwa Mola wako. Mungu tu kukupa uhai, pumzi. Hapa ilikuwa tu pamoja na shehe wangu Khalid Mabeti, lakini hakutokea, alipata dharura. 19 hapa namba 10, kuna kilio kiko hapo. Kunaangalia sisi tuko hapa, kuna wengine saa 4 hapo wanaenda kumzika mwingine. Mungu atujalie nasi atupatie mwisho uliokuwa mwema, atupatie utajiri ili tuweze kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atunyime na kibri katika haya yote ambayo tunaoyafanya. Mimi yangu ni hayo, namba zangu nina imani mko nazo, za WhatsApp ni hizo, Limikashi ni hizo. Unaweza ukatoa sadaka yako hata ya siri, afu baadaye ikawekwa humu ndani ya kuwasaidia watoto wajane maskini na harakati mbalimbali ambazo sisi tunaendelea kuzifanya.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.